Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Ni muda tena, ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa Mchungaji Norman TV, na siku ya leo tutaangalia maswali mbalimbali, baadhi ya maswali ambayo umeuliza na tutaanza kuyajibu na baadhi ya maswali. Moja ya swali hili mtu anasema je, inawezekana mtu akawa ile kuzimu ya Hades, Hada Tartarus halafu akaokolewa kutoka huko kwa maombi kama vile Lazaro? Sawa. Hada Tartarus, kwanza mfahamu ile Hada Tartarus, hii ni sehemu ambayo ya tunaposema Hades au Hada, hiyo inaitwa Hada Tartarus, ila ki lugha yake halisi ni Hades, H A D E S, Hades. Hilo ni eneo au jimbo, hilo ni jimbo linaitwa Hades. Na Tartarus au Tartaro, Tartaro ndio shimo la mateso linaitwa Tartaro. Lakini pia pale sasa unaposema Hades Tartarus, Hades Tartarus, hapo ni sehemu yenye shimo la mateso. Tartarus ni jimbo nani, Hades Hada ni jimbo ambalo kuna shimo la mateso inaitwa Tartarus. Hilo ndo eneo la mateso ya awali, na shimo hilo la mateso, hilo eneo la mateso ya awali huwa wanaenda wale ambao waliokufa katika hali ya ufu wenye dhambi, ufu wenye dhambi, na ni mateso ambayo pale anapitia watu mbalimbali, na hilo eneo kwamba je, naweza kuwa kule mtu akafanya maombi ukatoka? Ni vigumu sana, kwa sababu mtu anayeenda pale ni mtu ambaye amekufa, siku zake za kuishi zimetimia. Yaani huwezi kwenda pale mtu kama amekufa tu kwa kifo ambacho iko kifo kilikuwa eza amechukuliwa msukule au iko kifo amekufa kabla siku zake, pale hawezi kwenda pale, bali atabaki tu, yani mpaka ile siku ambayo Mungu amepanga mfike. Ndio maana kuna roho zingine, watu wengine bado wanazagazaga, wapo waliokatiliwa maisha wako wanaishi mpaka siku aliyopanga Mungu. Sasa mtu huyu akifa katika siku ambayo amepanga Mungu, ile maisha uliyoyaishi ndio atakao kuhukumu kwamba utaenda sehemu ya awali ya malipo ambayo ni Hades Tartarus. Jimbo hilo linaitwa Hades, Hades, na wengine ndio wanaita Hada, Hades, ila ni Hades. Na Tartaros inatokana na shimo la Tartaro ambao kule kwa sababu ya Hades Tartaros, Hade Tartaros ni hiyo Tartaro, hiyo shimo. Sasa hapo ndo wanaenda watu ambao siku ambayo imefika mtu amekufa kwenye dhambi, siku imefika amekufa kwenye dhambi, anaenda hapo. Kwa hiyo pale huwezi ukafanya maombi alafu ukamrudisha mtu, ni vigumu kufanya maombi ukamrudisha mtu, na hapo ni sehemu pa mateso sana, sehemu pa mateso ukijumlisha pia kuna sehemu katika kwenye majimbo yale kuna Hades Tartarus na kuna jimbo jingine la Nibiru ambao ni hela ya Lucifer, na kuna nyingine sehemu nyingine inaitwa Elysium. Elysium ile yani Elysium. Hapo ni mahala pa raha pa waabudu shetani, yani wale waabudu shetani walioko kule ambao unasikia mwabudu shetani au yule mwabudu shetani anaenda anaambiwa karibu paradiso ya kuzimu, paradiso ya duniani, paradiso ya kuzimu. Hiyo inaitwa Elysium, Elysium, Elysium. Hapo ni mahala pa raha pa waabudu shetani, waabudu shetani. Na hata Tartarus, hata mchawi akifa kule lazima aende hapo, kwa sababu ni mahala pa mateso. Na pia hawafiki watu hivi hivi pale, lazima uvuke. Kuna sehemu Lazima uende, lazima uwe na vigezo fulani uende pale, kama umeenda na kutoka, kama ni field, kwa sababu pale pia Ada Tartarus imepakana na jimbo moja nyuma, kuna soko kubwa inaitwa Taroturasi. Taroturasi hilo ni soko kubwa ambapo pale kuna masoko wanauza vitu mbalimbali na dua pale, mashehe wanasoma pale visomo nini na nini. Kuna madisco, kuna kumbi mbalimbali za kuzimu, disco za kuzimu, manyumba, masoko ya kuuza bidhaa, viungo vya, yani unakuta pale sijui vitu vya upako, vimafuta, viungo vingi vya upako upako, unakuta mishikaki ya nyama ya binadamu inauzwa pale, masoko ya kujumua, kununua bidhaa na kujumlisha, minada. Lakini pia ukienda mbele zaidi katika kuzimu ya magharibi pale kuna jimbo linaitwa Shaksi, ambao hiyo jimbo linadili na watu kuwafunga vifungo vya nafsi ya mnyama. Lakini pia hapo pia kabla hujafika kwenye jimbo la Shaksi, hata Tartarus imetenganishwa na mto mmoja ambao unaitwa Charon Styx. Charon Styx, yani Styx, Charon Styx. Hiyo ni inaitwa mto wa maombolezo. Mto wa maombolezo, yani mtu anapokufa katika wafu, sasa ameshaingia ameshafika, yani ile siku yake mtu huyu inawezekana pia amekufa katika hali ya labda mazingira ya msukule ya nini, mazingira fulani ambayo amekatiliwa maisha, wale wafu wanavushwa hapo, na pale ndipo panatenganisha kati ya dunia na kuzimu, na pia nadili na adhabu na viapo, watu mchawi aliyevunja viapo nini, wafu wanapitishwa kwenye ule mto. Nalo ni jimbo pia linaitwa Charon Styx, ni mto limepewa jina la ule mto unaotenganisha. Wafu wanavushwa pale, wanaenda wanapelekwa huko kwenye mateso kwenye hilo jimbo la nani Shaksi. Shaksi mtawala wake ni huyo anaitwa Pepo Shaksi. Pepo Shaksi huyo ni mtawala wa jimbo la Shaksi, anasimamia majeshi 200, majeshi 200 ya kuzimu. Sasa labda hiyo ni kwa sehemu, lakini kuna hayo ni majimbo matatu ambayo nimekutajia kwa ufupi, lakini yako majimbo 4000 nitataja huko mbele. Sasa Hada Tartarus kwamba ni vigumu pale mtu kwenda pale, ile Hades Tartarus au Hades Tartaro inaitwa Tartaro, ndio jina lake kamili, Hades Tartaro, Hades Tartaro, shimo, kwenye shimo la mateso pale. Kwa hiyo ni vigumu kumwombea mtu aliyoko pale, alishaingiza pale huku duniani amekufa, alafu akarudi, ni vigumu sana. Lazima ukubali kwamba utengeneze maisha yako huku huku duniani, uishi vizuri huku huku duniani kabla ya kufika pale. Ile ni mangojeo ya awali ya mateso ya Jehanamu, ambao kule pia kuna Jehanamu ya adhabu ambayo tulikuwa tunaita Gehani. Gehani yani ile ni aina fulani ya Jehanamu ambayo wale waabudu shetani pia anapokosea, anapofanya uhalifu fulani, amekiuka viapo nini na nini, anaenda pia anawekwa kule kwenye mateso yale. Lakini pia kuna hivyo vifungo, unaposikia vifungo vya mnyama, mtu amefungwa, hilo jimbo la Shaksi. Shaksi lina dili na vifungo vya mtu anabadilishwa nafsi kuwa mnyama, sijui nini, anabadilishwa kuwa kuku, yani ni mtu lakini anabadilishwa kuwa ng'ombe. Ule uchawi wa kubadilishwa mtu kuwa mnyama huwa ni uchawi ulioshamiri sana katika jimbo la Shaksi, na yule Shaksi mwenyewe ni jini ambalo ni pepo hatari ambao ndio linadili na hizo huo uwezo wa nguvu za kumgeuza mtu kuwa mnyama, kumfunga mtu kuwa mnyama. Na mtu anaweza akachukuliwa kuduniani akapelekwa kule akawa tu kama kuku, kama kondoo, kama nini, au kama punda, anabebeshwa mizigo, analala usiku anaota na anabeba mizigo, au anaota yuko kwenye makorongo, akiamka asubuhi mgongo nauma au kichwa kinauma sana, au yeye mnakuta siku zote kichwa kinamwelemea, kinauma kinauma, Au unakuta tu kila siku mgongo mgongo mgongo, au unakuta miguu inavimba inapungua, inavimba inapungua. Au wanakuwaga ni watumwa kwenye hilo jimbo la Shaksi, wanabadilishwa kuwa wanyama, na lile jimbo linalodili kumbadilisha mtu kuwa mnyama, na wanyama wengi pale walioko pale ni binadamu. Huku duniani yupo, lakini kule anatumiwa jimbo la Shaksi. Na mwingine wakuta alishabadilishwa toka huku, alionekana paka imegongwa barabarani au mbwa imegongwa barabarani, lakini ashageuzwa yule mtu, ameshachukuliwa, yupo kule kwenye jimbo la Shaksi. Kwa hiyo anatumika huko mpaka siku yake aliyopanga Mungu ifike, ndo kama amefariki pale, ndo anaenda anatupa hapo Hades Tartaros, Hades Tartaros. Amen. Hilo swali la kwanza. Lakini pia wengine anasema kwamba je, mapepo ukikemea, kuna mapepo ukikemea na kufa? Mapepo yanayokufa ni yale yaliyotengenezwa na mapepo yanayokufa ni yale yaliyotengenezwa na binadamu, yametengenezwa na watu. Hayo ndio mapepo ambayo yanakufa, yamesukwa au majini yamesukwa na pepo mpaka itwe pepo ni cheo cha wale malaika waliotupwa kutoka mbinguni. Haya mengine tunaita majini, majini upili au majini tego. Haya majini yaliyotokana na chembe chembe au vinasaba vya binadamu, na hayo ndio yanaweza kufa. Ukipiga, ukiyakemea majini yanakufa ya aina hiyo. Sasa yakikutana na nguvu kubwa ya Yesu yanakufa. Lakini pia kuna mwingine anasema, je, katika mapigano baina ya vita ya malaika mbinguni na hao wakuu wa giza, mmeshawahi kutokea malaika wa mbinguni kutekwa au kuuawa au kuumizwa na hao wakuu wa giza, hawa wa shetani? Katika mapigano nilizungumzia mwaka 2009, ile ilikuwa vita kubwa sana, ile nilishiriki, na huwa wanatekwa, anaweza akatekwa, lakini anatekwa kwa sababu maalum, na kuuawa ni vigumu sana, kwa sababu hata shetani pia anatetemeka mbele za Mwenyezi Mungu, ni vigumu. Hakuna, sijai kuona malaika akiuawa, ila kumteka anatekwa kwa sababu tulikuwa tunakuapisha kama kukutana na Nebaeli au malaika kukutana na Lelatel au kukutana na malaika Yofieli au Gabrieli, kwamba unamwapisha kwanza kwa Mwenyezi Mungu, usinizuru kwa lolote mpaka kwa idhini ya Mwenyezi Mungu mimi nakuja wewe kukamata kwa sababu ya kosa hili ambalo amelifanya binadamu kule duniani unayemhudumia wewe kwenye zamu yako. Sasa pale namkamata, lakini katika vita ile vita ilikuwa wako baadhi ya malaika ambao pia wanaweza kutekwa. Anatekwa kabisa kabisa kabisa, ila hapigwi mpaka kwa ruhusa ya Mwenyezi Mungu, ina mpaka sheria ipite. Yaani shetani anapoweza kugaragaza ni viumbe wa binadamu huku duniani ndo anaweza kuteka, kuua, kufanya, lakini kwa viumbe wa Mwenyezi Mungu, yani malaika wa mbinguni, hawezi kumpiga mpaka sheria isomwe, na ni vigumu. Sheria ikisomwa pale kwamba kuna makosa yalifanyika, basi yule malaika anarudi mbinguni, na kama ni nguvu ambayo imemzidia kwamba alitekwa kwa sababu alikuwa na uwezo wake binafsi akaelemewa. Kwa hiyo sasa unakuja msaada, na kama shetani anataka unakuja msaada akina Mikaeli, unakuja msaada akina Israfil au Amiaili, anakuja analeta msaada, yule anakuwa hadhuriki, hakuna kitakacho mzuru. Lakini pia kuna mwingine anasema mateso aina gani watu wanapitia huko Hades Tartaros, Hades Tartaros. Hayo ni mateso makali pale Hades Tartaros. Usiombe ukaenda pale pale, lile ni shimo kubwa lile jimbo zima limetawala hilo shimo la Hades Tartaros. Hiyo ni mateso makali, kelele za maumivu makali makali, kwamba wewe muombe Mungu akufunulie pale kilichoko pale, usingefanya mzaha.
Kwa Yesu, usingefanya mzaha hata kuokoka. Wengine wako watu unasema kuokoka ni dini yangu, umeshikilia dini yako, dini yako sawa, lakini kama ungeona hapo, wengi wanaenda pale ni watu ambao hawajaokoka, alafu au wameokoka wakamwacha huyo Mungu wao, mwisho wa siku umefika, wamekufa katika dhambi, ndo wanaenda hapo. Na ndio maana bado neema ingalipo, bado muda upo wawe kutengenezwa na Mungu, kutubu na kuachana na njia mbaya. Kuna vitu huwa wanadamu anajidanganya sana kwamba wewe ni mwovu tu, mwovu tu, wewe wa jehanamu, wewe wa motoni, wewe wa kuzimu. Maadamu unapumua bado hujafa, siku yako bado, yani siku haijafika, tubu mapema. Yani kuna watu mpaka dakika ya mwisho nakuta anabadilika, anatubu na kuzimu inamkosa, hadi Tartarus inamkosa. Sasa wewe hujui siku wala saa, na hakuna mtu aliyejua siku wala saa kwamba atakufa siku gani na tarehe ngapi. Kwa hiyo ndio maana unaambiwa Yesu akasema kwamba saa ya kuokoka ni sasa, ni leo. Saa ya kutubu ni leo. Na pia kuna wakati unahitaji sana kujiuliza kwamba Yesu alisema atarudi, saa usiyojua na muda usiozani atarudi, atakuja. So akikuta katika hali hiyo, pamoja na kwamba kuna Hades Tartarus ile, akikuta katika hali hiyo itakuwaje? Hujaokoka au umeokoka bado hujasimama na Mungu, umeshikilia dini zako, una dini lakini hujaokoka. Na kuokoka sio mpaka, sio nuru na giza vichangamani, ni lazima utoke uende ukatafute mahala pa watu waliookoka kama wewe. Biblia inasema, kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana. Sio naokoka alafu nachangamana na nuru na giza. Ukiokoka utafute makanisa au watu waliookoka wanaofanana na wewe uliokoka, uabudu pamoja na watu waliookoka, ukatengwe kabisa na imani na dini na masuala ya mizimu ya ukoo na familia. Mungu akubariki sana. Hilo ni swali la Hades Tartarus.